Storyline only on GA Power TV.
Wiki hii imekuwa ni moja ya wiki zenye matukio magumu mno ambayo katika mwaka huu yamepata kutokea. Ukiacha yale matukio yaliyowapa tabasamu baadhi ya watu wachache wiki hii kama Taylor Swift na mafanikio makubwa ya albamu yake ya Midnight, ndani ya muda mfupi tu akajikuta anatawala chati zote kila kona mziki unapouzwa. Lakini wiki hii niseme tu kiujumla hali haijawa shwari kabisa. Na leo kwenye trending news ya GA Power TV tuko na ile story ambayo kiukweli imetia simanzi mno kwa kila mtu duniani aliyepata kuisikia. Story hii yenye majonzi mazito zaidi inahusu kifo cha mtoto wa msanii maarufu kutokea nchini Nigeria mwenye matuzo kibao tu ya heshima anayefahamika kama Davido. Mtoto wa kiume wa msanii huyo anayefahamika kama Ifeanyi ambaye ana miaka 3 tu na sio muda mrefu ametoka kusherehekea siku yake ya kuzaliwa ambayo ilikuwa Oktoba 20 mwaka huu 2022, ambazo ni wiki mbili tu zilizopita, ila kufikia tarehe 31 mwezi huo huo Oktoba mwaka huu 2022, Afrika na ulimwengu kwa ujumla ulipokea taarifa iliyowapa mshtuko mkubwa sana, na hasa mashabiki, familia na watu wa karibu wa msanii Davido na mkewe anayefahamika kama Chioma, taarifa iliyosema mtoto huyo Ifeanyi hatuko naye tena duniani. Inasemekana kwamba kifo hicho kilitokana na mtoto huyo kudumbukia na kuzama kwenye swimming pool ambayo ipo nyumbani kwa msanii huyo Davido, na kutokana na taarifa kusema kwamba siku tukio hilo linatokea, Davido na mkewe huyo Chioma hawakuwepo nyumbani. Basi polisi wakalazimika kuwaweka chini ya ulinzi watumishi wote wa nyumbani kwa msanii huyo ambao walikuwepo nyumbani siku hiyo tukio linatokea, ili waweze kufanyiwa mahojiano maalum. Watu wengi maarufu na mashabiki wameonekana kuguswa na msiba huo na kutoa salamu zao za pole, na inasemekana kumbe tukio hilo liliwahi kumpata tena msanii mwingine kutokea nchini humo, msanii maarufu mno anayefahamika kama D'banj, ambaye naye mwaka 2018 mtoto wake wa kiume aliyekuwa na mwaka mmoja tu naye alizama kwenye swimming pool huko nyumbani kwa msanii huyo huko Lagos nchini Nigeria. Hili mimi binafsi limenipa simanzi kubwa mno, na sijui wewe una maoni gani kuhusu hili. Kama una maoni yote naomba utupatie hapo chini kwenye comments. Na mimi sina la ziada, naitwa Mloko Songs na hii ni GA Power TV. Na kama bado huja subscribe account ya GA Power TV, angalia hapo chini kuna neno subscribe, bonyeza hapo, bonyeza na hiyo alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila tunapoposti video mpya.